Uzito, tumepima afya, mpinzani umemuona. Mpinzani amesema kuwa anataka ageze daraja kwako, anataka aende mjini. Wewe unamwambia nini? Unampa salamu gani dogo?
Awali ya yote kwanza Mwenyezi Mungu ndo akushukuriwa mpaka leo siku tumefika tumepima uzito. Mimi nataka kumwambia kwamba mimi nimejiandaa vizuri na management yangu yote kwa ujumla imenisimamia vizuri. Nataka nimwambie tu yeye akae akitulia kwamba ajue kwamba kesho anakuja kupigwa. Hatujaja kuchekesha, sisi tunapigana. Tulipomaliza ndo tunakuja kuendeleza pale pale. Anapigwa kivyo vyote. Umeona? Miguu ya kuku ndo lobeba nyama. Kwa hiyo tukutane kesho.
Umejipangaje katika kuhakikisha mpinzani unamfundisha, unampa elimu ya kutosha siku ya kesho, ili mradi tu aache kuzoea watu wazima ambao wametoka kwenye mafanikio kwa njia ngumu?
Mimi namwambia tu kamba nne itaongea, yaani ringi ile ndio itaongea kamba nne. Nitakapompiga anokefili kasingiziwa. Na kamba nne itaongea.
Kocha, unatoa neno gani kwa mpinzani na kwa kijana wako pia, tukianza na majina?
Mimi naitwa kocha Haji Pera, ni kocha wake Hamadi Furahisha. Mimi namwambia tu ndugu yangu John Patrick, Furahisha sio njia ya kupita, wala sio njia ya mafanikio. Yaani huku kaja kupoteza mafanikio kwa sababu ana game 8, 5 kashinda, 3 katoa draw. Hii ni game yake ambayo tunamchafua rekodi. Yaani tunampiga tena, akileta ujanja turubai, atamweka mtikati. Yaani hata KO tutampiga. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ninachomwambia ndugu yangu John Patrick, yaani sehemu alioingia sio mpaka mwenye malengo hawezi kula panya mjamzito, kwa sababu yeye ana nyota mbili. Kama angekuwa na malengo wala singeweza kucheza na Furahisha, kwa sababu malengo hana. Kwa hiyo tunaenda kuchukua ile nyota moja, tunamwachia moja.
Shukrani. Mheshimiwa Diwani, tupenda kujua mpaka hivi sasa maandalizi yenu yakoje? Siku ya tukio ndo kesho, tungependa kujua mmefikia hatua gani kuelekea siku ya kesho.
Of course, kwa jina naitwa Fadhili Mboga, diwani wa kata Makangarawe, ambapo Furahisha ametoka. Furahisha ni kijana wangu. Kwa ufupi ni kwamba maandalizi yamekamilika kwenye kila idara. Tumewaahidi watu wote ambao watakuja kuambatana nasi kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea, kwa ajili ya kurudi na ushindi wetu. Sisi hatubahatishi. Tumeshafanya maandalizi yote yamekamilika, upande wa usafiri, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo nami kama mlivyoona leo hii hapo kwenye mizani, nami pia nimeungana nao, nimeungana na kiongozi wake, nimeungana na Furahisha mwenyewe na wote hapo na meneja wake, na mimi upande wa serikali pia nimekuja kuhakikisha kwamba tunamtia moyo, kuhakikisha kwamba tuonyeshe hata watu wengine, hata wapinzani wake kwamba sisi tuko vizuri na timu yetu imekamilika. Idara zote ziko vizuri. Ndio.
Shukrani. Meneja, kijana wako unamwonaje? Unamwamini kwa asilimia ngapi? Jambo lishaenda lipo ukingoni sasa.
Mimi nasema sina shaka na bondia wangu. Mimi kama meneja kwa upande wangu chini ya kambi mzima ikiongozwa na Mheshimiwa Diwani Kocha Pela, kwa pamoja tupo sambamba kabisa na bondia wetu Hamadi Furahisha, na tuna imani naye kubwa sana. Kesho hawezi kutuangusha, anakwenda kutuonyesha mchezo mzuri na tunakwenda kushinda. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, mimi nimemaliza, lakini naamini bondia kesho hawezi kutuangusha. Kuna mchezo mzuri Hamadi Furahisha anakwenda kuonyesha, tunakwenda kushinda. Sitaki dharau. Yeah.
Shukrani. Kwa kumalizia, mdau, una lipi la kusema juu ya pambano lenu dhidi ya kijana wenu?
Ni msemaji. Ukisema mdau una cheo unanivua. Huyu ni bondia wa kwanza kuwa na msemaji anayelipwa. Ndio mimi hapa. Nadhani unaniona. Fit looking yangu inasema kabisa msemaji anaonekanaje. Uzuri wa jambo kwamba leo tumeleta barua, mchumba wetu katupokelea barua yetu.
Maana mmetinga kanzu.
Yes, yani leo umeona nimeenda kama mshenga. Sawa. Kesho sasa kazi anayo. Kapokea barua mwenyewe mbele zaidi ya watu. Kesho kazi anayo. Raundi ya tatu tumemaliza mchuzi.
Kesho ndo ndoa yenyewe.
Kesho ndoa kaka.
Mke anakimbia au atatimiza saba zote?
Yule kutimiza saba hawezi. Saba hawezi, yake tatu, shughuli yake imeisha. Na imani kubwa sana mpambanaji wangu Hamadi Furahisha. Mara ya mwisho kamshusha mtu mgumu Enoch Phiri. Leo huyu mtoto wapi hapa? Si Tegeta, Mbweni. Kweli ifike kipindi awe na heshima. Kama alikuwa anatafuta superstar kwetu hata upata.